Maelekezo yangu ni kwamba wanafunzi wote wa mkoa wa Dodoma walioko kwenye madarasa ya mitihani ya taifa wajiandae kukaa kwenye kambi za kitaaluma kama walivyokaa wakati wanajiandaa na mashindano ya UMISHUMTA na UMISETA, ili tufanye maandalizi ya watoto wetu kufanya vizuri. Na kwa nini mnakaa kwenye kambi za kitaaluma? Ni kwa nini mnakaa kwenye kambi za UMISETA? Tunawaweka hapa ili muweze kubeba machungu ya kufanya maandalizi kwamba hatutaki kushindwa Mtwara. Sasa vyote viwili lazima viende. Hatuwezi kuwa na vikombe kwenye michezo halafu tukawa na mayai kwenye taaluma. Hilo hatuwezi. Kwa nendeni Mtwara mkacheze vizuri kabisa, lakini nataka vyote viwili. Ninataka A ya michezo na nataka A ya ufaulu wa darasani. Mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Nahitaji mfaulu vizuri kwenye michezo ya ajira, lakini turudi pia tuanze maandalizi ya mitihani yetu ya taifa. Mtoto wa darasa la 4 mwenye kipaji anaingia kambini kwa ajili ya mpira. Ni kwa nini huyu la 4 akirudi asiingie kwenye darasa hilo ili afanye maandalizi ya mtihani wake? Kwa wazazi na wanafunzi, mnapoenda kwenye likizo ya mwezi huu wa 6, ni lazima kichwani tujue kwamba tutakuja kufanya maandalizi ya mitihani yetu ya taifa. Mitihani ya darasa la 4, mitihani ya darasa la 7, mitihani ya kidato cha 4, mitihani ya kidato cha pili. Sasa darasa la 4, wanafunzi wa kidato cha 4, nitapata nafasi ya kuongea na walimu. Bado tunaweka utaratibu wa kuja kuonana na walimu, lakini tunapitia mitihani yote ya majaribio ya kidato cha 4 na mitihani watakayoifanya ya moko ya kidato cha 4, ili watoto wote waliopata division 0 na division 4 waanze maandalizi miezi mitatu minne kabla ya mitihani yao ya taifa. Na watoto wote waliopata daraja la kwanza tuone namna ya kuwasaidia waweze kuingia kwenye kambi za kitaaluma, wafanye maandalizi yao ya mitihani ya taifa. Namna gani tutafanya, utaratibu gani tutafanya, viongozi wa serikali, idara ya elimu, ofisi ya mdhibiti ubora, tutakaa kwa pamoja tuweze kupata modo nzuri ya kuendesha kambi za kitaaluma zitakazokuwa na tija na matokeo mazuri kwa wanafunzi na wazazi, wakaona kwamba kweli elimu ni ufunguo, ni msingi mzuri kwenye familia zetu. Tutaandaa kikao, viongozi wa serikali, viongozi wa kisiasa, viongozi wa kidini, wazazi wa wanafunzi, wanafunzi wenyewe, walimu wetu, tukubaliane kwa pamoja ni namna gani watoto wetu watakaa kwenye mazingira mazuri ya kujiandaa na mitihani ya taifa. Wapo watu yuko la 4, yuko la 7, yuko form 2, yuko form 4. Akirudi nyumbani kwao ndiye msaidizi wa kazi za nyumbani. Na ndiyo maana siku ya kwanza nilizungumza, wazazi wote wenye watoto walio kwenye mitihani ya taifa ndani ya mkoa huu wawapunguzie majukumu ya nyumbani ili watoto wapate nafasi ya kujiandaa na mitihani ya taifa.